Jeshi la Wazalendo tena leo limetoa kauli kwamba kilichotokea juzi ilikuwa ni salamu tu. Kilichotokea juzi ilikuwa ni salamu na ni kitendo kidogo tu ambacho kilifanyika. Lakini wanasema kwamba wao hawarudi nyuma wala wao hawawezi kukata tamaa. Lazima wahakikishe wanawakimbiza M23. Lakini pia kiongozi wao amezungumza tena akasema kwamba unajua watu wanajaribu kupuuzia na wanajaribu kupotosha taarifa kuhusiana na wazalendo. Lakini pia watu wanasikiliza taarifa nyingi sana za upande wa M23 kwa sababu wanafikiria wao ni watu wenye nguvu na wanapopotosha wanaonekana ni watu wenye nguvu. Lakini kiongozi wa wazalendo amesema kwamba wao wana rekodi nyingi sana za kupigana na M23. Ametoa maeneo kadhaa ambayo walikuwa M23 wamesema kwamba wameyakamata yale maeneo. Lakini mara baada ya wazalendo kwenda katika mji kama Wasake, mahali ambapo M23 walikuwa wamedai kwamba wameushikilia huo mji na uko mikononi mwao, lakini zilikuwa ni taarifa za kupotosha. Wazalendo walipoingia pale walikomboa mji wa Sake na mwisho wa siku mji wa Sake ukawa mikononi mwa serikali. Kwa hiyo anasema kwamba jeshi lake liko imara na jeshi la wazalendo liko imara. Kwa hiyo kilichotokea juzi ilikuwa tu ni taarifa ama ni ishara ndogo sana ile, lakini wanakuja na nguvu kubwa, wanakuja kuhakikisha kwamba wanapigana na M23. Mimi nataka niongee ya moyoni, leo, lakini nikwambie kitu ambacho labda wengi hawakijui na wanajaribu kukipuuzia. Acha nikwambie kwanza kabla hatujaingia vitani ama kabla hatujaanza kuangalia uwezo wa kivita, lazima tuangalie uzalendo ni nini. Na nikukumbushe kwamba unaposikia uzalendo ama unaposikia wazalendo ni watu ambao wako tayari kufa, wako tayari kuangamia, wako tayari kuhakikisha wanafanya chochote, yani chochote ambacho wewe unakijua, kuhakikisha wanapata ukombozi ama wanapata ushindi. Lakini pia nikukumbushe kwamba ukiangalia historia ya nchi zetu nyingi za Afrika zimekombolewa kwa sababu ya uzalendo, kwa sababu ya wazalendo, watu walioamua kufa kupona, lakini nchi zetu zikakombolewa. Ukiangalia Tanzania, kuna koloni ambazo zilikuwa zimetutawala na mwisho wa siku waliinuka wazalendo kwamba sisi ni wazawa, sisi ni ndio wenye nchi, sisi ndio wenye hii ardhi. Wakafanya chochote kile wanachokiweza na mzungu akatua silaha akawaachia nchi yao ya Tanzania. Sijui kama unanielewa. Lakini pia ukiangalia nchi kama Msumbiji, ukiangalia nchi kama South Africa, karibia nchi nyingi za Afrika ambazo zilikuwa zimetawaliwa na koloni mbalimbali, utaona kilichosababisha wazungu wakimbie, kilichosababisha tusitawaliwe, tusiendelee kutawaliwa na wazungu, ama kilichosababisha tuendelee na mapambano ya kupambania nchi yetu ni kwa sababu ya uzalendo. Uzalendo peke yake ndio unaoweza kuleta ukombozi. Kwa hiyo haijalishi kwamba wazalendo ni wachache kiasi gani, ama haijalishi kwamba wazalendo wanapuuziwa kiasi gani ama wana nguvu kiasi gani, lakini nataka nikwambie kwamba uzalendo ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya kinaweza kuleta ukombozi na kikaleta mabadiliko na kikaleta maendeleo, kwa sababu baada ya kupata uhuru mambo yanaanza kupangika. Kwa hiyo wale ambao wanapuuzia uzalendo, wale wanaopuuzia jeshi la wazalendo wanatakiwa kuliangalia hili kwa mapana, lakini pia kuangalia hili kwa jicho lingine. Ngoja tu nikwambie kitu kwamba unafikiri ni kwa nini FARDC wanawanyima wazalendo silaha? Nataka ujiulize hilo swali. Unafikiria kwa nini FARDC wanawanyima wazalendo silaha? Kwa sababu wanajua kuna nguvu ndani ya uzalendo, kuna spirit fulani ndani ya uzalendo. Mimi nimekuambia hawa watu hawataki kulipwa, hawa watu hawataki chochote, hawa watu wao furaha yao ni kuona familia zao zinakombolewa, kuona kwamba watu hawaendelei kufa, kuona kwamba Kongo inabaki ikiwa salama. So hayo ni maoni yangu, sijui ndugu yangu na maoni gani, lakini huo ni utashi wangu na akili yangu ilipoishia. Nataka urushe comment hapo, uachie comment hapo, uniambie wewe unafikiria nini? Licha ya M23 kuwa na nguvu, unafikiria je, wanaweza kuwashinda wazalendo? Ama wazalendo licha ya uchache na silaha hawana, wanaweza kuwashinda M23?